There are ideas that look logical, but they are not spiritual. Unakumbuka wakati Yuda alikuwa amekaa na Yesu? Yuda alikuwanga treasurer wa Yesu, lakini Yuda alikuwa ni mwizi na alikuwa treasurer. Wakati ambapo mama yule ambaye anaitwa Maria Magdalena alikuja kwa nyumba ya kina Lazaro na akachukua yale marihamu, akaenda chini ya miguu ya Yesu, akalia na kupanguza na nywele zake na akamwanoint na yale marihamu na manukato. Yuda sounded logical, akaambia Yesu, Yesu, hii mafuta ni ya bei kali sana, mbona uharibie kwa miguu yako hii mafuta? Tunaweza weka hii mafuta na tuuze tugawie maskini.
Masikini nakaa hekima ya
Ukiangalia hiyo statement inakaa very professional, inakaa very logical, but there's an agenda behind the statement. The Bible gives a footnote. It tells us Judas said so not because he meant it, but because he was a thief from the beginning. He wanted money to end up into his bag. He was a strategic man so that he can steal from that money. There are people who will come to you with very strategic ideas, but be careful and discern. Kuna watu watapanga mistari wakukujie, waonekane kama wamekula mistari sawasawa, waonekane kama wako na plan, kumbe hakuna plan iko popote, ni mdomo wanatumia. There's an agenda behind it. You need to wake up to the level of reading behind logic, of reading beyond logic. Children of God must go beyond logic. Ay, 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 ay. Our imagination cannot be confined by the logic of men. The children of God are informed beyond logic. They can see beyond logic. Musa kama kiongozi wao hakuangalia. Kulingana na Musa aliona kama is a very brilliant idea. And that's why later on you will read that for that reason of doubting the power of God, God punished Moses. The Bible says Moses told them, "And for your sake, and for your sake, I was also barred from entering Canaan." Why? Because Moses, as a leader, could not read.